Naam, karibu kwenye Mizizi Wikendi. Langu jina ni Faith Anyula, mtangazaji katika lugha ya ishara ni Enoch Momanyi. Madereva wamehimizwa kuwa makini barabarani msimu huu ili kupunguza idadi ya ajali. Hii ni kufuatia ongezeko la visa vya ajali za msimu huu wa sherehe, tukio la hivi punde likiwa ajali mbili zilizofanyika hii leo na kuangamiza watu wanane wakiwemo maafisa watatu wa jeshi.
Maisha ya watu wanane wakiwemo maafisa watatu wa jeshi kutoka kambi ya wanajeshi ya Kahawa yamekatika ghafla kupitia ajali za barabarani kwenye visa viwili tofauti kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Katika kisa cha kwanza, lori lililokuwa limebeba wanajeshi lilipoteza mwelekeo eneo la Salama, kaunti ndogo ya Mukaa, na kuwaua maafisa watatu wa jeshi la KDF. Ajali ya pili ilitendeka katika eneo la Kanga, kaunti ya Makueni, pale ambapo magari mawili ya kibinafsi yaligongana ana kwa ana na kusababisha vifo vya watu watano. Viongozi mbalimbali wameomba madereva pamoja na watumizi wengine wa barabara kuwa makini sana msimu huu wakiwa kwenye shughuli za usafiri.
Tuombee madereva wetu wakati huu wa Krismasi ili waendeshe kwa utaratibu, tuzuie ajali ziwe nyingi. Tuombee pia vijana wetu wa bodaboda, sababu watu wengi wakati huu wa Krismasi wanatumia bodaboda. Tusiwe na ajali watu waumie. Tungependa uwe ni wakati wa furaha, watu washerekee pamoja na familia zao kwa amani.
Tunalia watu wetu wale wamekufa Kaburengu, ndugu Yuji na amesahau kuambia kule Kolongolo Trans Nzoia, askari moja wa polisi amechapa watu wetu risasi na akaua watu saba. Ati mtu amepigana na bibi yake, bibi anaenda kuripoti kwa polisi. Polisi baada ya kwenda kuuliza ni nini, wapeane P3 kama ameumizwa, anaenda amebeba bunduki na risasi. Tunataka polisi pia waajibike.
Haya yanajiri siku mbili tu baada ya ajali kutendeka eneo la Kaburengu kwenye barabara ya Webuye Eldoret na kukatiza maisha ya abiria 14. Kwa mujibu wa takwimu kutoka Mamlaka ya Uchukuzi na Usalama wa Barabarani NTSA, mwezi wa Disemba hushuhudia ajali nyingi sana barabarani, huku madereva wengi wanaosababisha ajali hizo wakiwa walevi. Kelvin Ogome, KUTV.